Kidogo kidogo.
Ala, wana kweli. Na kuna viatu vichafu bana vina matope.
Imani, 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 imani.
Sasa ruksa twende.
Haya, sawa.
Sawa sawa.
Kiongozi wetu hadi siku nyingi tucheza pamoja. Hajatusalimia. Garini tutatusalimia vipi?
Haiwezekani.
Salama karibu.
Kimbia chake.
Haya, endeni salama. Mungu atawajalia safari njema.
Haya, inshallah inshallah. Salamu alaikum. Hamjambo. Habari za siku. Wazima nyote. Basi inshallah panapo hai na majaliwa fungo mosi tutakuja. Tutakuja panapo hai.
Lakini msitugeze sana. Msitusahau. Msitusahau.
Hatsubutu.
Mzee hatuna sasa kutegemea Mungu na mtume na nyinyi.
Kamera sana mtile huyu macho yao onekane mbali. Wewe mtile kwenye kamera macho yao onekane.
Mtile sana.
Wewe tuike gololi. Twende twende. Niki hatuende mkijajero.
Salamu Habari za siku.
Salama. Salama.
Salama. Tuwe pole.
Afya poa. Alhamdulillah.
Tuwe pole na mitihani.
Naam, salama.
Karibu.
Karibu kae. Karibu kae. Karibu nasogea kidogo.
Kiongozi watu mjue.
Huyo.
Haya, ni kiongozi wa chama, ana nafasi mbili, ni katibu wa habari, uenezi na mahusiano ya umma, alafu ni naibu katibu mkuu wa hivi sasa, kaimu naibu katibu mkuu. Kwa hivyo katika Zanzibar sasa ndiye anayekisimamia chama. Kwa hivyo hapa ni kuja kutaadhi, pengine hajawahi kuja kutaadhi yeye hapa. Kwa hivyo nasema nataka niwaone wote wale wahusika wa mambo ya tarehe 27. Kwa hivyo tushaanza Kinazini na hivi sasa tuna hapa, alafu tutakwenda kwingine. Mheshimiwa Juma ataeleza ile hali halisi ilivyo mpaka na yeye mwenyewe atatoa maelezo yake. Mheshimiwa Juma ataeleza kile kilichoanzia mpaka kufikia hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu wa Chama na Katibu wa Habari, Uenezi na Maslahi ya Umma, hapa huko Yungu Chubuni.
Nakujua sana.
Hapa palitokea msiba siku ya tarehe 20, usiku wa tarehe 27 kuamkia 28. Ndio eh? 26, 26 kuamkia 27, uchaguzi wa awali. Mimi binafsi nilifika walipokuwa wamekaa vijana mida ya saa 5 hivi, 4:30 5. Nikawa ni vijana wadogo wadogo, kwa sababu aliyefariki hapa ni Masudi Salim Fadhili ambaye alikuwa na miaka 16. Kwa hiyo ni mtoto mdogo kabisa. Alikuwa akisoma darasa la 6 hapo skuli ya Mtemani hapo alipopigwa risasi. Na nilipofika mimi nikawaona vijana wamechangamka sana, wako na utayari kabisa. Nikawasogeza nyuma at least, kwa sababu ilikuwa ni karibu na mlango kile kituo na geti, lakini nikawasogeza pembeni, lakini unajua tena. Baadaye kama saa 5 nimetoka na naelekea nyumbani huku, nimemaliza ukanda wote, nikafika mpaka huku usiku kuangalia angalia mazingira. Nilipofika nikapigiwa simu kwamba kuna kijana kapigwa risasi. Nikachukua kundi la vijana pale wakinisindikiza. Nilipokuja ni kweli tayari ameshachukuliwa, walichukuliwa pale akatiwa chuo, akawekewa chuoni. Baada ya chuoni akachukuliwa akaletwa hapa nyumbani, na tayari alipofikishwa hapa alikuwa tayari ameshafanyaje? Ameshafariki. Kwa hiyo ulikuwa ni msiba mzito sana kwa kweli. Ulikuwa ni msiba mzito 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 sana. Misiba mizito kimsingi, kwa sababu hatukuitegemea. Tuliona sisi tunaenda kwenye uchaguzi, kumbe wenzetu wamejiandaa na vita kabisa, tena vya ukweli, si vya utani. Alhamdulillah tukazika. Huyu ni babu, ndio eh?
Baba mkubwa.
Baba mkubwa. Huyu ni baba mkubwa. Lakini na mimi pia ni babangu. Na mimi pia ni babangu. Kwa hiyo tumefika hapa na tunaendelea kufika, tumeshakuja na tunaendelea kuja kila Mwenyezi Mungu anachotujalia, lakini hata tuwe nacho tusiwe nacho, tunapita kuja kuonana nao.
Kufarijiana, kuwekana angalau kama bado tuko nao. Alhamdulillah, na yeye ni mwenzetu mzuri kwa sababu tulipofika tu hapa kugisa amekuita kwa jina kabisa. Tena lililokamilika.
Najulikana.
Kwa hiyo ni mwana harakati. Kwa hiyo karibu nduguni, lakini ndio tukuma na picha imekuonyesha kijana wetu kwa kweli ilikuwa inasikitisha, maana tumekuja hapa kumfungua, waoshaji wengi hapa walikimbia kutokana na kijana alivyoathirika. Aliyofanya ujasiri kidogo ni mdogo wangu baba mmoja mama mmoja ambaye anamjua vizuri, ndiye aliyeshirikiana, lakini vijana wengi kumuosha kijana walishindwa kwa kweli, walikimbia, tulitafutana hapa. Mimi mwenyewe kwa kweli sikuthubutu kukaribia, niseme ukweli. Lakini alhamdulillah, yote kwa yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuko pamoja na familia hii, tunashirikiana nayo kama vile ambavyo tunashirikiana na familia nyingine ambazo zilipata maafa siku, na kama chama tunaendelea kushirikiana nao inshallah. Kwa hiyo karibu sana.
Naam, salamu alaykum. Nami nichukue fursa hii katika mwezi mtukufu.
Mwenyezi Mungu kama ulivyolifanya ndivyo hivyo hivyo, halirudi nyuma wala halirudi mbele tena, halirudi mbele tena, ni hapo hapo ndipo lishalifanya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa adhabal fakr wa rusul nadara birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Haya bwana.
Asante sana.
Mheshimiwa tuondoka. Mheshimiwa, alafu utaoneshwa.
Isa, Isa.
Toka nje kidogo. Simama.
Isa. Isa unanikimbia bwana.
Karibu kwetu. Hali zenu. Salama. Tuko pamoja.
Bendera yote mlomboka yote.
Starehe.
Za muda.
Karibu ndugu.
Salamu alaykum.
Salamu alaykum.
Salama.
Salam.
Vipi hali?
Hujambo?
Alhamdulillah.
Habari za siku?
Naam, salam.
Karibuni. Karibuni nyumbani.
Naam, salam.
Salama.
Habari za hapa?
Katibu.
Naam. Subiri kidogo kwanza.
Pale ni mama. Njoo.
Na yule pale ni mama yake marehemu.
Huyu chini kiyatima lakini.
Wao.
Usie.
Usie.
Kaka kitako. Kaka kitako pale.
Ule kubwa ngoja.
Ule mkubwa. Mmoja mbili ile haipo. Yule Mariamu.
Mariamu yuko watatu hawapo, mmoja mchanga. Yule hata yule
Ni kiongozi wetu wa chama. Ana nyadhifa mbili hivi sasa. Akaimu unaibu katibu mkuu Zanzibar, alafu ni katibu wa mawasiliano na mambo mengine huko. Kwa hivyo wamekuja kuwaona vijana kwa sababu hupita tuna viongozi wake, lakini yeye leo alisema aje awaone yeye mwenyewe, awape pole. Sasa kama ana riziki ya kuwajalia mtatupokelea hivyo hivyo.
Haya, ndio. Sawa.
Tumekuja baba.
Haya bwana, asante. Karibuni na ndio sie na baadhi ya wengine hawapo.
Tuzidi kuwa pole.
Poa. Kila lifanyalo linafanywa kwa ajili ya Mungu, ili apate Mungu kwa muda kufika.
Babu unafunga?
Labda niongezee kitu katibu wa mawasiliano. Kijana wetu huyu alipigwa risasi siku ya tarehe 26 usiku kuamkia 27. Na alipigwa risasi ya hapa. Ni mazingira tu, lakini tungeweza kuokoa maisha yake. Lakini kimsingi palikuwa hapatokeki. Barabara hiyo huwezi gusa, si kwa bodaboda, si kwa miguu, wala si kwa gari, wala si kwa chochote. Kwa hiyo tukashindwa kumhudumia kwa muda wa siku mbili, tarehe 28 saa 7 saa 8 hivi akafariki. Lakini tulibahatika kupata daktari ambaye alikuwa anakuja kumuona ona hapa, lakini daktari wenyewe wa kupenya penya. Kwa hiyo mazingira yalikuwa ni magumu sana. Kijana wetu alikuwa anaitwa Ali Said Kombo, alikuwa na miaka 35 na anakaa Chakizuka na watoto wanne, ambaye huyu ndiye mkubwa.
Na pia kaacha baba mzazi huyu, lakini pia kaacha mama mzazi yule pale. Tuliahidi kushirikiana nao kama chama, na sisi tunawashukuru nyinyi viongozi wetu pamoja na sisi ambao tuna dhamana huku, mwenyekiti wetu wa mkoa, tuko nao, hatujawaacha. Kila pakitokea jambo tunajaribu kutafuta na nini, lakini tunakuja kuonana nao na chochote kile kinachopatikana basi hatusiti kukileta.
Tukuacha.
Kwa tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana nao na inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri.
Ndio.
Ahadi ilipita, lakini tunawaahidi kwamba tuko pamoja nao.
Amin. Amin.
Nashukuru sana.
Inshallah. Asante, asante sana. Asante sana. Asante sana. Tuko pamoja naye. Inshallah Mwenyezi Mungu atuzidishie mapenzi, umoja, mashirikiano, atupe nguvu, tuendeleze chama chetu, tuendeleze utamaduni wetu kabisa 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 kabisa. Na tuwe na pole kwa kuondokewa na viongozi wetu Maalim. Mwenyezi Mungu amrehemu, amlaze pema peponi. Tuwe tunazidi kumwombea dua kabisa inshallah. Inshallah, na tumwombee na makamu wetu mpya Mheshimiwa Othman, tuwe naye, tuendeleze naye, tufanye shughuli naye pamoja kabisa inshallah.